Wake mzungu hawakuachana bado, hawakuachana. Waliamua kutoa mapenzi yao social media, maana kuna watu walikuwa wamejazana hapa, wana kazi ya kuleta mshene kwa mzungu, mshene kwa Emma Shiri. Wakagombana, vita kubwa zikaanza, vita kubwa zikaanza. Sasa basi wakakubaliana kwamba mapenzi yao ni private, hayahusiani na mambo ya TikTok. Ndio maana siku zote siku hizi hamuoni pamoja, which is walifanya vizuri. Wapo kwa WhatsApp, kila kitu kinaongeleka. Na Emma Shiri anaenda Amerika kwa taarifa yenu. Yes, Emma Shiri anaenda Amerika every very soon. Mpenzi wake ni ule ule. Emma Shiri sio malaya, hapana. Ni mwanamke ambaye sio penda penda, hapana, anapenda mtu mmoja. Hiyo cha iliponifikia nikasema, ah, majirani huku nje wanajua wameachana, kumbe hawakuachana guys, wako wamekamatana kama matanye, wanapendana kuliko kila kitu lakini mapenzi yao waliamua kuyatoa hapa hapa kwenye mitandao kwa sababu watu wanawagombanisha sana sana sana. Kuna watu walitoka hapa wakamfuata mzungu, wakaenda kumsemea Emma Shiri uongo, imagine, eti kwamba anachiti, anatoka na wanaume na wanawake, which is ni uongo, ilikuwa ni kumharibia. Guys, binadamu ni wabaya, tena waliopeleka umbea ni watu wa karibu wa Emma Shiri kumharibia. Watu wa karibu wa Emma Shiri ndo walomzunguka, wakamfata mzungu, wakamjaza maneno, wakamjaza maneno maneno, mzungu akakasirika. Emma Shiri akaambia, tulipendana mapenzi yetu bila watu wa TikTok, so from today, from now, mapenzi ni nje ya TikTok. Tukiingia mitandaoni, wacha watu wajue tumeachana mpaka siku tutaoana au tutakutana. Na histori ni kwamba Emma Shiri kutoa hii mahari ametoa mwenyewe ni kwa sababu safari yake ya kwenda majuu imekaribia pia, ili ikifika kwa hiyo ni rahisi, nyumbani wanakuwa hawamdai kitu. Life is private. Congratulations. Woto woto, nipeleke na mtaratara kidogo, mziki kidogo kwa.